Ni time ya kukupitisha huko mitandaoni kuangalia what's happening na nini ambacho kinachoendelea. Kuna hii hapa video ya Baba Levo akiwa na Diamond Platnumz akionyesha namna ambavyo jengo lake, ghorofa lake, maendeleo yake na anavyopambana nalo, au sio? Tunafahamu kwamba kwa muda kidogo Baba Levo alikuwa anatangaza kuhusiana na jengo lake au ukuaji wake na maendeleo mengineyo. Bana, kupitia akaunti ya Instagram ya B Baba Levo ameposti video na kuandika caption ifuatayo. Alianza kwa kusema mzee wangu alikuja kutembelea juhudi za mtoto wake, alafu akaandika asante sana mzee wangu Diamond Platnumz, naomba uendelee kunishika mkono mpaka mwisho wa safari, na ahidi nitasimama na wewe kwenye mvua na jua. Kwenye hii video inamwonyesha Diamond Platnumz ametembelea kwenye jengo ambalo Baba Levo analolijenga, jengo ambalo kwa muda kidogo Baba Levo alikuwa anaonyesha maendeleo yake, na alianza kuonyesha kuanzia alivyopata kiwanja, baadaye alivyoanza kujenga foundation, lakini baadaye pia alivyoanza kuinuka. Sasa mara baada ya jengo hilo kuinuka na kufikia kwenye hadhi ya kuonekana ama kutazamika, amemkaribisha Diamond Platnumz ili ajionee matunda na maendeleo ya jengo hilo ambavyo ilivyo. Hizi ripoti za ENT, mimi naitwa Satiz Today, just call me Diswaga.
Ametengeneza kitu, wewe mwenyewe moyo wako unasema bana, nashukuru.
Na kwa kweli.
Nashukuru Baba Levo kwa sababu mimi nakushukuru sehemu moja tu. Achana na kutengeneza jina kuwa kubwa, pia ushauri, kutengeneza exposure ya mtu, yani kukaa na kumuonesha kuna hichi, kuna unajua Diamond, kuna vitu ukinionyesha mimi nikiona hivi naona kwangu nilikosea, mbio vunja bomoa fanya, sijui kama unanielewa. Lakini sasa Mungu akusaidie, endelea kutupush. Na ndio maana nawaambia Watanzania siku zote, ukiona mtu anasimama mbele kwamba bora umuue kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu anaamini huyu mtu amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa.
Da, Mungu, ningekumbuka hizi siku